Pesa.
Za jioni.
Salama. Mambo vipi?
Eh?
Matembele.
Eh.
Funga malo shilingi ngapi?
Eh?
Hilo fungu shilingi ngapi?
Ah, usinipige sasa picha. Maana kuna kuliziana sasa kupiga picha.
Hilo fungu shilingi ngapi?
Ili 200.
Mie.
200.
100 tu.
Hilo 100.
Mm. Ah, unapiga tembele?
Oh. 100.
Mm.
Familia hapo mnakuwa wangapi?
Familia. Hapa tunakula ukoo mzima.
Familia yote.
Mm.
Digna. Vipi?
Fresh.
Mbona umeshangaa?
Unacheza mchezo. Unacheza mchezo, mimi naigiza mchezo. Mimi mchezo unaoigiza mimi mchezo.
Hivi matembele mpaka nani ukishapanda hadi kuanza kuyachuma muda gani?
Mdogo kwangu anapo Kutokana na kuhudumia kwako.
Mpaka yafunge.
Kutokana na kuhudumia kwako, si umelima bustani wewe na mama yako, maana ujue.
Mwezi.
Matembele gani mwezi. Na hapo umeyatunza vizuri. Hata miezi 3. Sijapataga mtomo.
Na kwa kusamadia mbolea nini?
Sumu hujapiga.
Mm?
Sumu. Wewe kama unanihoji tu nitokee huko.
Alafu na
Wewe unanishangaa. Wewe tu unanihoji masaa unanirekodi.
Sumu mida miaka ile miaka ya kipindi kile unasikia Mama Vero.
Toka hapa nenda sitaki. Siongei saa hizi.
Miaka ya kipindi kile unajua matembele tuwaga tuweki nani?
Amweki sumu.
Sumu tuwaga tuweki. Mara kwanza kwanza kabisa tuwaga tuweki sumu.
Ni nani?
Ila sasa hali ya hewa ilibadilika.
Unajua saizi hali ya hewa. Sasa kama sasa hivi matembele hivi nakuja na masika. Yana matembele kama sasa hivi yana gharama.
Yanaanza kuwa mekundu eti.
Yanaugua tu, kuna ugonjwa fulani hivi. Yana gharama nicho.
Alafu mama ndo mtu wa kwanza kwanza kulima matembele mtaa, uongo kweli?
Mimi najua mimi nilikuwa siku.
Mimi si nakwambia.
Ndio alikuwa wa kwanza. Akaja tena Mama Fai.
Akaanza Mama Fai. Mama Fai akalima mpaka akajenga na nyumba hiyo hapo unayoiona hiyo. Na matembele, eh?
Kutokana na matembele.
Sasa naye mwenyewe si unampa company mume wako ajili ya matembele.
Mimi
Si ndio hivyo? Wewe unafikiri peke yake ataweza?
siwezi.
Ana uchumi gani?
Na kudharau sana watu, usidharau simjui. Kwani mwanamke anapokuwa anatafuta, kwani mwanaume anakuwa hajiwezi au?
Mimi
Unaweza tu sema mwanamke anapokuwa anatafuta
sio hajiwezi. Sio kuna wanawake mengine ni nani magolikipa wewe hujui. Kuna wanawake wengine nakwambia ni wa nyumbani.
Mazingira.
Eh?
Unajua mazingira yako jinsi ulivyo na mmeshaelewana ndio hivyo hivyo. Unakuta mwanaume mwingine kutafuta hela mwanamke hataki. Anakuambia labda uhuni, unaona? Anaona kufanya biashara ni umalaya, unaona? Na kuna mwingine mwanamke anakuwa ni hataki. Sasa kwani kanioa nini? Anihudumie, umeona?
Mm.
Sasa mambo yalikuwa ni zamani kwa wazazi wetu, wanawake sasa hivi hakubali. Sasa wanawake sasa hivi wana hela kushinda wanaume.
Wa usinitanie wewe.
Wanawake sasa hivi, mwanamke sasa hivi ana hela.
Mm.
Wewe wanawake waone tu asubuhi wanawake. Wanaume jinani, muone huo mjini unamotembea. Sehemu yoyote ile, mikoa yoyote ile. Mikoa yoyote ile.
Wanawake wana hela.
Wanawake wana hela sana.
Sasa hela zenu huga mnazipeleka wapi? Hela zenu mnazipeleka wapi?
Hela zetu.
Eh.
Hii. Wapi? Si mna nini? Ina maana hela zako unazipeleka kwa maana anayetafuta kwani abadiliki au? Unakuta mwanamke ana geti, ana nyumba.
Kwa sababu kama unasema mna hela alafu mume wako akiondoka asubuhi hajaacha matumizi unachukia. Alafu na kitu kingine wanaume wanalalamika sana. Yaani kama mke anatafuta hela zile anazotafuta hazionekani.
Mwanamke anakuwa anatafuta hela hiyo.
Hamna anachokinunua.
Ukifikiria kila kitu unaacha nyumbani.
Matumizi yote unaacha. Sijui madaftari ya watoto unatoa. Sijui nini. Unga umeisha utaambiwa, umeme umeisha utaambiwa. Haya kodi ya maji unatoa.
Utaambiwa.
Sasa mtu anajiuliza hivi hiyo hela ya huyo mwanamke inaenda wapi?
Sasa mwanamke wa hivyo sasa hawezi kufaa. Ndio maana utakuta mwanaume lazima ukataze.
Eh?
Sababu gani unafanya kazi afu hela haioni? Sasa bwana, mimi katika muda msimu mzima au mtu wako ni biashara. Hela niliyopata ni hii hapa. Umeiona? Unakuta mwanamke mwingine mwanaume atake kaiona hela yake.
Mm.
Sasa hivyo ni mbaya.
Hana maendeleo huyo, bora akae nyumbani. Lakini sema ni maendeleo, lazima hela ufanyaje bwana, sisi tuna kiasi kadhaa. Sasa kwa tufanye tunakuta bado tunapanga bwana. Kaka hela ndani ya miezi kadhaa. Tununue ka kitu. Unakuta saa nyingine hata hamna kiwanja, unaenda unanunua.
Marahaba, ujambo?
Heshima bado sija nani.
Unaitwa nani?
Cecilia.
Cecilia.
Eh.
Kwa unamsaidia bibi yako kuchuma.
Mm.
Bibi yako ndo anapeleka sokoni kuuza.
Mm.
Kwa hapo unachukua kwa bei ya jumla, si ndio?
Aya,
Okay. Bei ya jumla yenyewe shilingi ngapi?
kununua hiyo. Ah, ni kulingana na mafungu.
Ah, kwa hesabu mafungu.
Eh.
Fungu moja shilingi ngapi?
100.
Alafu unauza 200.
Eh?
Alafu wewe ukichukua kwa 100 unauza kwa 200, si ndio?
Ah, yaani yeye bibi anaenda kuuza 100, anaonunua anauza 200.
Ah.
Eh.
Kwa bibi yako yeye ndo nani bustani yake hii.
Mm.
Okay. Ah, kumbe biashara nzuri. Kwa pasu kwa pasu.
Eh.
Ase. Wewe unasoma?
Mimi. Eh.
La ngapi?
Form 1.
Form 1.
Mm.
Na bibi yako ndo unamtegemea.
Eh.
Unaishi kwa kazi hii?
Eh.
Kumbe inalipa.
Mm.
Unaweza ukachukulia poa, kumbe matembele yanalipa bwana.
Eh, analipa.
Mboga za majani.
Mm.
Unajua faida za mboga za majani? Siko form 1 ya.
Eh.
Faida ya kwanza. Yaani faida ya mboga za majani kwenye mwili wa binadamu. Vitamini, uongo?
Eh,
Au upendi biology?
ah, mimi napenda kemia.
Ah.
Mm.
Ukiwa mkubwa utakuwa na
Mimi
Unapenda uwe nani ukiwa mkubwa?
nesi.
Nurse.
Mm.
Safi. Hongera. Keep it up.
Eh?
Keep it up. Nikiripoti kutoka hapa kata Makanyagio, mtaa wa Kigoma, wilaya Mpanda, mkoa wa Katavi, sehemu ambayo wajasiriamali wanawake wameamua kujiajiri kwa kulima kilimo cha matembele kama unavyoona bustani ilivyomea mali hapa. Mimi ni Abdi Lunyamila, Sindaigaya TV.